Huyu fundi yuko anajenga lakini yuko vile vile hata vocha hana. Nataka na mafundi wako na wenyewe pia wanaingia wanapiga majisi vitu vizuri. Unaona? Kwa hivyo bwana,
Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tulikuja kwenye eneo hili na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wa kanseli, tuka introduce mradi kwa wananchi. Na baada ya kuintroduce mradi kwa wananchi, tunashukuru tulipokelewa vizuri na serikali ya kijiji pamoja na kata, wakatupatia eneo hili unaloliona hapa. Ni eneo ambalo limetolewa na kijiji, lina ukubwa wa ekari 5. Tukaja tukalipima na tukatengeneza site plan ya majengo yote. Na baada ya hapo tukaunda kamati za ujenzi. Wanakamati wako hapa watajitambulisha. Tukaanza sasa zile prosesi za manunuzi ya awali na kupata mafundi, kutangaza kazi na kupata mafundi na kuanza ujenzi. Mpaka hapa tulipofikia kati ya fedha tuliyopata milioni 50 ambayo imeshatumika, tuna balance ya milioni 196, lakini tofali ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha majengo haya mawili zote zipo tayari, na kazi hii ya kufuta jamvi ndio inakamilika ili baada ya hapa sasa tuanze kupandisha kuta na hatimaye ujenzi wetu ukamilike. Tunategemea kwamba tusitumie muda mrefu, ndani ya ile miezi 4 tuliopewa, maximum si tutumie miezi 3 tu tumekamilisha jengo letu. Lakini ushiriki wa wananchi ni mkubwa kama unavyoona hapa, kilikuwa ni kichaka, lakini wamejitolea, wameng'oa miti, wametoa visiki mpaka kukaa kutengeneza mandhari hii. Ndio. Changamoto tunayopambana kwa sasa nayo ni kupanda kwa bei ya sementi. Kwa sasa mfuko unafika mpaka 23,000, 22,000. Na hapa katikati iliadimika kidogo, tukasimama kidogo, lakini kwa jana tumepata mifuko 350 ambayo tunaamini itafanya kazi yetu itusogeze. Ndio.
Mahitaji ya kuwa na hospitali hapa ni ya tangu miaka ya 80. Ile hospitali ya Nkinga ilikuwa ijengwe hapa, ukatokea mgogoro kidogo, ikahamishwa ikapelekwa Nkinga. Kwa hiyo wananchi wameendelea kuwa na hamu muda wote ule, lakini juzi mmekuja na majibu mlipoamua kujenga hapa. Ndio maana wananchi tumeitikia kwa nguvu kubwa na kwa kufanya kazi kubwa, na tukuhakikishie tu sisi kama wananchi hapa tutafanya kila kile ambacho mmetuelekeza kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Kwa kweli tuna furaha sana na tumedhamiria kufanya kweli.
Hiyo kama alivyosema mwenyekiti wetu wa halmashauri, eneo hili la Ulolangulu limekuwa na changamoto ya eneo la kupata huduma za uhakika za kiafya. Tunazo maeneo mengine zahanati zipo, lakini kwa maana ya kituo cha afya ambazo zinaweza zikatoa na huduma za upasuaji kwa kweli mradi huu ambao tumepata fedha kutoka serikali kuu ambazo ni fedha za tozo, ile miamala tunayokatwa tunapotuma fedha, itasaidia sana kuongeza chachu ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wetu katika eneo hili. Kwa hiyo naomba kupitia kwako utufikishie salamu zetu za shukurani sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mama jembe kabisa, kwa fedha hizi ambazo ametupatia kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu hiki cha afya ambacho kitatoa huduma kwa wananchi wetu. Lakini pia kwa kweli ni washukuru viongozi wenzangu ambao tuko nao katika wilaya, halmashauri yetu kiongozwa na mwenyekiti hodari kabisa Comrade Ntahondi, mkurugenzi na timu yote kwa usimamizi mzuri ambao wameendelea kuwa nao. Napenda niseme hayo mbele yako ukiwepo, kwa sababu kwa kweli tunashirikiana kufanya kazi hizi kwa kushirikiana uzuri kabisa, na ndio maana ya mambo yanakwenda. Kwa hiyo na wao nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa usimamizi mzuri ambao wamekuwa nao katika usimamizi wa huo mradi.
Na kwa hakika sisi tumekuja kuangalia maandalizi, uendelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa kituo chetu cha afya. Kama mnavyojua, sisi Tabora tumepata vituo vya afya kama hivi katika tarafa karibu 5. Viwili hapa, viwili Kaliua, lakini tunacho pia na Nzega. Kwa hivyo tumefurahi sana na tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa kinara, sio tu katika masuala ya afya, lakini vile vile katika masuala ya elimu. Elimu sisi tumepata katika hizi fedha za juzi Tumepata bilioni 17 milioni 700 kwa ajili ya madarasa. Lakini vile vile tumepata fedha zingine kwa ajili ya madarasa na vituo shikizi. Tumepata fedha za x-ray unit, lakini vile vile fedha za tutakuja kupata ambulance na fedha za kujenga nyumba za watumishi wa afya. Kwa hivyo vyote hivyo unaona ni jitihada gani Mheshimiwa Rais wetu anafanya kuipeleka nchi yetu mbele zaidi. Na ndugu zangu mafundi, lengo la miradi hii ndio ni kupeleka huduma na miundombinu, lakini ni kujenga ajira. Nafurahi kwamba utaratibu wa zamani tulikuwa tunakuwa na mkandarasi, gharama ya ujenzi inakuwa kubwa, lakini fedha inaishia kwa mtu mmoja, kampuni. Sasa hivi tunatumia mafundi wazalendo wenyeji wa maeneo yetu, vijana wetu wenyewe. Sasa mkurugenzi, mimi ninachosema hapa, hawa watu wasicheleweshewe fedha zao. Kuna miradi tumekuta wamemaliza fedha haziji. Mfanye kila njia fedha zipatikane, lakini na wewe uwalipe vijana wako kwa wakati. Na mjue hiyo kiwango kinacholipwa kweli kinaweza kumbadilisha mtu. Mtu asiye anafanya kazi habadiliki. Hata watu mtaani wanamuona huyu fundi yuko anajenga, lakini yuko vile vile, hata vocha hana. Sasa sisi tunataka hii miradi imbadilishe mtu. Tunaona unavyopiga vitu. Nataka na mafundi wako na wenyewe pia wanaingia wanapiga majisi vitu vizuri. Unaona? Kwa hivyo bwana, msiwabane sana katika fedha zile wakati wa kuangalia makisio, muwaweke katika hali ambayo itawabadilisha na wenyewe. Wapate hela nzuri ili na wenyewe waweze kuwalipa wafanyakazi wao vizuri. Lakini pia kwa kamati ya ujenzi hapa, process ya procurement muisimamie. Sio kazi inafanyika na wataalamu wa halmashauri. Tumeona mifano kituo cha afya kule Usinge, mpaka waziri mkuu imebidi aingilie kati. Tumekuja kukuta wajumbe wa kamati ya ujenzi wameenda Dar es Salaam, wamekaa mwezi mzima eti wanafuatilia material. Mwezi mzima wako pale da. Sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo havikubaliki. Ile dhima nzima ya Mheshimiwa Rais wetu kufanya uwekezaji, lakini kuwasaidia watu wa mafundi na hawa local fundis na vijana wake wote waweze kuimarika. Kama timu, sisi tutatumia hizo fedha za ujenzi kama timu yetu ya kamati ya manunuzi na ya ujenzi kusimamia, kuweza kula zile fedha inakuwa haina maana. Na mimi nitahakikisha thamani ya mradi na mna bahati mna mkuu wa wilaya ambaye hataki upuuzi. Viwango vyake ni vya juu. Huko alikotoka Ubungo kila mtu anamsifia. Kwa hivyo mimi hata hapa kuja kusema eti kuangalia kufuatilia wala sina wasiwasi, kwa sababu najua mna majembe kwa wilaya mzuri, lakini mwenyekiti wa halmashauri ni jembe vya kutosha sana. Mkurugenzi dasi, mna timu nzuri inafanya kazi kwa ushirikiano na uweledi mkubwa. Kwa hivyo sisi, mimi nimekuja kwa kweli ni kutazama tu. Sina shaka ya thamani ya mradi kwa jinsi ambavyo tuna watu ambao ni makini. Najua kila senti itaenda kwenye kazi iliyotegemewa, lakini kazi itatoka ya viwango. Injinia mliompanga kwa ajili ya kumonitor hatua kwa hatua, kwa sababu unajua ukishaharibu kuja kurekebisha ni gharama. Hakikisha unafuatilia na fundi pale ambapo panakwenda viwango viwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sije tena baadaye unatumia simenti nyingi kujaza mashimo ambayo hayajakaa vizuri. Na hata baadaye tunashindwa, tunakosa mradi wa kupeleka kwenye uzinduzi wa viongozi kwa sababu miradi inakuwa chini ya viwango. Lakini mwisho niseme kazi hii mfanye pia kwa kuangalia mazingira. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana vijana na nitawafuatilia. Nataka mnawiri, tukija tena kama alivyo fundi hapa. Kila mmoja anataka nawiri, anapiga pamba zake nzuri. Sawa jamani. Basi.